Nani kati ya hao wawili labda akiwa na proposal kwako ya kukuoa unaweza ukamkubali?
Ya kufanyaje?
Atakaye kuwa na proposal labda ya kukuoa kati ya mchungaji au kiongozi wa serikali?
Kunioa. Hilo swali liko very weird, lakini
Na kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukatuambia watu ambao ni umebase nao sana kwenye foundation yako, tofauti na hii kampeni ya Darasa ni Dawati, unafanya issue za charity nyinginezo, hospitali wapi. Je, ni watu gani ambao unahusika nao sana, yani ambao umewalenga directly?
okay, kwenye upande wa mahospitali nikisema, nishawahi kufanya charity kwa ajili ya kusaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, lakini pia nilikuwa ninafanya donation ya blood donation ikiwa imekuwa dedicated kwa wamama wajawazito ambao wanaenda kile kipindi cha kujifungua, kwa sababu wanawake wengi wanapoteza damu nyingi na unakuta wengine wanapoteza maisha kwa sababu kunakuwa hakuna damu za kutosha za wao kuwekewa. Kwa hiyo from there nikaanzisha hiyo movement ya blood donation ambayo nilikuwa naifanya kila mwaka na nimefanikiwa kuifanya na kuokoa maisha ya watu. Lakini pia hiyo ya kusaidia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, actually nilifanya kwa kiasi, sio kwa ukubwa, lakini kwa kiasi, lakini ni makundi kati ya makundi maalum sana ambayo yanatakiwa pia kusaidiwa sana. Yes. Yeah.
Okay. Dada Assumpta, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo wakati unaanza hii foundation?
Okay, naweza nikasema sio changamoto kwa moja kwa moja, lakini ni experience ambazo nilitakiwa kuzipitia ili niweze kufit kwenye hiyo field. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi kidogo, lakini baadhi yani vimebebwa kwenye ile watu kutokuamini au kutokukuamini moja kwa moja, kwa sababu personally mimi ni mwalimu, nimesomea walimu na nimefanya kazi kama mwalimu. Kwa hiyo kuna yale mazingira kwamba tayari watu wamesha kuzoea kwenye sehemu fulani kama mwalimu, lakini leo unatuambia ni social activist. Unatuambia kwamba kuna kampeni ya Darasa ni Dawati, sijui kuna event za vijana, sijui unasema mambo ya afya tuende tukaguse wamama wajawazito. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kama inaleta confusion. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipokuwa jana na namna watu walivyokuwa wanajaribu kunielewa jana, leo ni tofauti. Leo nimepata watu wengi ambao kidogo wanaelewa Assumpta anafanya nini na ana aim ku impact jamii kwa namna gani.
Wewe ni moja kati ya CEOs wadogo ambaye umeshinda tuzo mwaka jana Young CEOs mwaka 2023. Okay, yani unakutana na changamoto gani unapokuwa kwenye maeneo ambayo unakutana na CEOs wenzako?
Kwenye hii field sipo muda mrefu sana, yani sikuwa ni mtu wa kuchangamana na watu. Yani nilikuwa nina most of time nafanya mwenyewe vile kichwa changu kinavyoniongoza, lakini baada ya muda kidogo nilivyoanza kuchangamana na watu ndo nikakutana kwamba kuna wengine young CEOs, wengine hata ni wadogo kuliko mimi. Nikashangaa sana like, hey, kwa nini sikuwahi huku mapema? Watu wamejipata, watu wanajua nini wanataka kufanya kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho personally ilinipa changamoto ya kuendelea kutafuta na kuona namna gani naweza nikawa more impactful kwenye jamii inayonizunguka, kwa watu wangu wa Tanzania, na kuhakikisha ya kwamba maisha au dunia inakuwa sehemu salama ya kila mtu kuishi. Kwa hiyo changamoto ni ile tu labda sometimes unajua, kwa sababu ndo nimeingia kwenye field at the time, nikawa like najiona kama hey, I have long way to go. Mbona mimi kama bado sijafanya kitu chochote, unajua. Lakini the time unasema hivyo, yule mtu naye anakuambia, unafanya kitu kizuri kikubwa. So ilikuwa ni changamoto kupokea, kwa sababu mimi naona wanafanya kitu kikubwa, najifunza kwao na wao bado wanasema wajifunza kwangu. Lakini baadaye nikajua okay, hii dunia kila siku mtu ni kujifunza, kila unayekutana naye you have to learn. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto yangu kubwa kuicope, lakini kwa sasa hivi I'm okay.
Nani kati ya hao wawili labda akiwa na proposal kwako ya kukuoa unaweza ukamkubali?
Ya kufanyaje?
Atakaye kuwa na proposal labda ya kukuoa kati ya mchungaji au kiongozi wa serikali?
Kunioa. Hilo swali liko very weird, lakini I say ni swali anyways, Ukisema kiongozi wa dini, okay, mchungaji and stuffs and stuffs. Lakini narudi tena huku nakutana na serikali. Huyu wa serikali kama ana Mungu, tunaweza tukaenda pamoja. Yes, kwa sababu zangu binafsi ndio maana kwa akili hizi za kwangu baada ya kuniuliza hilo swali nikaona upande nitakaoenda utakuwa huu mwingine. Huu wa church kidogo mimi nitakuwa naendelea kuenda kusali, kutoa fungu la 10 na kumwabudu Mungu wangu. Lakini kusema kwamba ni kama nimewahi kufikiria kwamba labda nitaolewa na mtu ambaye ni mchungaji, hicho kitu bado sijafikiria kwa kweli. Yaani sijawahi kupata hiyo picha. Kwa labda kama nikitulia magotini, Mungu akimleta. Yes, kaya hivyo dear. Yeah.
Na ukiwa kama mwanajamii, labda wito wako kwa vijana wengine ni nini kuhusu kutarajia mafanikio yao ya baadaye? Unakuta kwa mfano mtu anaanza kitu anaona ni kwa ugumu sana, mwisho wa siku baada ya muda mfupi anakata tamaa. Unawaasa nini vijana wa namna hiyo?
Labda tu mimi niwaambie kwamba vijana kwamba hakuna kitu kirahisi. Yaani kila kitu ambacho unakiendea kwenye maisha kina gharama zake na you have to pay the price either you want or not. Na ndio ile unakuta unakata tamaa ukiacha, ina maana hicho kitu hakitakuwa na wewe tena. Kwa hiyo tu niendelee kuwaambia kwamba wasikate tamaa mapema. Tunajua kwamba ni generation ambayo tunataka tulale tuamke tumefanikiwa, lakini hamna kitu ambacho kiliwahi kuwa hivyo tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo we have to be patient, tuwe na focus, tuwe na consistency, tutulie, tuwe watu ambao tunajua nini tunakitaka kupitia vitu ambavyo tunavifanya. Kwa sababu personally nimefanya muda kidogo, lakini pia kwa kipindi ambacho nimefanya nilikuwa na 100% na kama sio 200 za mimi kusema hichi kitu sitaki tena. Kwa sababu kwanza hakuna ile benefit ya moja kwa moja kwamba unakuwa benefited like kila ukifanya you are paid. Hicho kitu hakipo. Unaona? Lakini kwa kijana wa Kitanzania leo ukimwambia volunteer kwenye kile kitu ambacho unakipenda kifanye, just hakikisha kwamba unaweka effort yako kubwa, mtu anakuwa kama vile anaona mimi natakiwa nikifanya kesho inilipe. Kwa hiyo tu ni waase kwamba tuwe na hiyo focus, tusikate tamaa mapema. Tuendelee kuamini kwamba mbawa zetu zina nguvu ya kuruka mbali kama tai.
Ni matarajio yako kuhusu hiyo kampeni ya Darasa ni Dawati ambayo ipo ndani ya foundation yako ya Be Humble Initiative?
Darasa ni Dawati campaign kwanza ni campaign yangu ambayo naipenda sana. Nimeifanya, huu ni mwaka wa 3, nimetoka Songea juzi tu hapa. Yes, na hii imebezi zaidi kwenye shule za msingi ambazo ziko vijijini zenye ukosefu wa madawati. Kwa sababu kuna shule nyingi tu bado hii Tanzania wanafunzi wanakaa chini. Na nikikumbuka hicho kitu mimi nili experience miaka hiyo nikiwa nasoma shule ya msingi. Sasa mpaka sasa hivi nishakuwa mama hivi kweli bado kuna watoto wanaendelea kukaa chini. Nikaona hapana, sio kitu kizuri. Lazima tu, hata kama kuna serikali, hata kama kuna nini, lakini pia serikali tayari imeshatoa wigo wa wanajamii kuingia kufanya maendeleo. Kwa hiyo tukisema kila siku we are waiting for Wizara ya Elimu, tunasubiri sijui mama yetu Mama Samia afanye 1 2 3, inakuwa ni uongo. Muda mwingine we have to show kwamba mama, hapa kuna shida, Wizara ya Elimu hapa kuna shida. Hiyo inakuwa mapema wao kunotice kwamba kuna sehemu fulani inatakiwa pawe fixed. Lakini kwa sababu wengi sasa hivi tunaenda kwa, na wengi ambao unakuta wanaongelea sana issues, unakuta hawapo kwenye field. Kwa hiyo mimi nilijifunza kukaa kwenye field ili nikiwa naongea, ninaongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. So Darasa ni Dawati campaign iko hivyo, na matarajio yangu mimi ni makubwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mazingira rafiki kabisa ya wao kujifunza. Kwa sababu jamii za kijijini kule wana beliefs zao ni tofauti na huku. Ni tofauti na huku kabisa. Yes, kwa hiyo kule moja ya malengo ya Darasa ni Dawati ni kuhakikisha kwamba tunakataa utoro mashuleni, tunakataa mimba za utotoni, ndoa za utotoni tunazikataa, lakini pia tunapandisha ufaulu wa wanafunzi wanaotoka vijijini. Lakini kubwa zaidi ni kutengeneza mazingira rafiki na kurahisisha zoezi la ufundishaji kwa walimu na wanafunzi kwa namna ambavyo wanakuwa wako darasani, kutengeneza ule utulivu. Kwa hiyo matarajio ni makubwa na ninaiona kwamba inaweza ikaleta change, na mpaka sasa hivi kwa mikoa ambayo nimefanya naweza nikaona kwamba kuna follow up wanafanya kidogo.
Naona kabisa okay, kuna attendance kidogo imeongezeka, kwa hiyo kuna namna wanafunzi wanaanza kuelewa na jamii inaanza kuelewa. Tuache bana, kijijini watu hawajui kusoma na kuandika mpaka leo. That is very bad. Yeah.
Tukiachana na kampeni yako ya Darasa ni Dawati, unaongelea vipi swala la malezi ya Tanzania kuhusu kusaidia ufaulu wa wanafunzi mashuleni?
Hicho kitu naweza nikasema ni kigumu sana, hasa kwa hizi shule za governments. Sijajua wazazi wa shule hizi, I mean ambao wanafunzi wako kwenye hizi shule waga wanawazaga nini, lakini ni kati ya shule ambazo zimebeba yani Watanzania wengi wa kesho, ambao kwa namna moja au nyingine inatakiwa kama wazazi, kama walezi, tuwe nafasi ya mbele kuhakikisha kwamba tunajua maendeleo ya wanafunzi yako vipi na kuhakikisha kwamba mazingira ya wanafunzi wanasomea yako vipi, bila kuangalia kwamba eti hichi kitu kuna watu wako madarakani mbona tu wanafanya yeye. No, hizo bla bla hizo tukiziacha, kuna namna hata serikali isiposikia hizo kelele inaweza kusema mbona kama taifa limekaa kimya, kuna nini? Kwa hiyo kuna namna watashtuka hata waone like kuna vitu vya kushirikiana pamoja. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa ni hicho kwamba tusidhani tu kwamba kile kitu kwa sababu ni cha serikali basi watahusika kwenye kila kitu.